Vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MZEE Yusufu. MZEE Yusufu bwana ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi anatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii. MZEE Yusufu ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanaandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii ndoa ya Haji Manara pamoja na mkewe mdogo ambaye ni Rushaina kuvunjika. Yaani hii ndoa kuvunjika, MZEE Yusufu amekula pointi nyingi sana. Amekula pointi nyingi sana ambazo kwa namna moja nyingine watu wanasema kwamba ni mzee wa busara na busara yake imeonekana. Ni mzee wa busara na busara yake imeonekana. MZEE Yusufu aliweza kufanya interview na Dizzim Online na akawa wamemuuliza kwamba bwana MZEE Yusufu, wewe ni mtaalamu, umekaa, yani wewe ni mtu mzima, umekaa kwenye ndoa na nini, unafahamu mambo ya ndoa. Haji Manara pamoja na wake zake vile ambavyo wanaishi, una nini cha kuambia? Lakini MZEE Yusufu alisema wale hawatafika popote, ile sio ndoa, zile ni show off, hawatafika popote, wataachana. Na kweli bwana, hata miezi miwili haijafika ile ndoa imevunjika. MZEE Yusufu anapewa sifa sana. MZEE Yusufu alisema hivi.
Ni show tu pale pana showing off. Ni show tu pale pana unafiki, kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza hainogi, unajua wakiwenza wakipatana hainogi. Kwanza Manara hana experience kama mimi.
Kwa pale mapenzi unaona hakuna.
Tusubiri tu, lakini joto lipo pale.
Tusubiri kwa maana gani MZEE Yusuph?
Labda washindane na hii kauli yangu baadaye, sema ngoja tutaonesha, lakini joto litawaka, moto utawaka tu. Subiri tu, tupo hapa na Haji mtoto wa mjini, alafu Kariakoo hakuna wake wenza marafiki, hamna dunia nzima. Ni showing off.
Sasa baada ya MZEE Yusufu bwana kuwa amesema hivyo, Juma Lokole bwana leo amekuja na kukumbushia hiyo interview, alafu na kucheka sana. Amecheka sana Juma Lokole. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia kwa karibu sana ili penzi. Amecheka, amecheka, amecheka sana. Huyu akaja akasema ila kauli ya MZEE Yusufu haijaendana na yaliyotokea. Huyu dada hajaachika kwa kuwa na ukewenza, kaachika kwa sababu ya udangaji wake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kabisa, hapa wanazungumzia kupendana, sio kuachana, watu hawaelewi. Kwa sababu kwamba huyu aliona mbali sana, maana yeye ndo legend kwenye mambo hayo. Akaja akasema kwamba wewe umefurahi sana, si ndivyo? Unafurahia ndoa kuvunjika, si ndivyo? Kwa sababu kwamba MZEE Yusufu achinjiwe kuku, kwa sababu kwamba ametimia bwana, mmekoga bila sabuni, nasema nyie mmetoka nataka. Anasema kwamba nimependa fumbo lake huyo la Kiswahili Swahili sana. Anasema kwamba yametimia, mmekoga bila sabuni, nasema nyie mmetoka nataka mashingoni, nimewaona. Yakaja akasema kwamba mzee fundi aliona mbali mno, kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi MZEE Yusufu 100, Manara ana 0.0, kwa sababu kwamba vina muda basi. Mwingine akaja akasema yani mimi na akili zangu timamu nikampende mke mwenzangu sio kweli. Kwa sababu kwamba lisemwalo lipo kweli, ukiambiwa na wakubwa unatakiwa uelewe. Leo mtu akinikataza kitu kama kanizidi hata mwaka, basi mimi naacha. Eti leo mtu mimi akiniambia kitu kama kanizidi hata mwaka mmoja tu, basi mimi naacha. Sitaki kubishana na wakubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Manara ataiweka wapi sura yake? Anasema kwamba pua yake na pua yake, maana alijua kabisa kwamba maana alijua sana kubisha.
Jamani, kama unapenda pilau za kibongo original, njooni kwenye page yangu. Na katangazo kidogo, au sio? So ndo hivyo. Hapa anasema kwamba alijua kubisha kweli kweli Haji Manara. Sasa hivi sijui ataweka wapi sura yake. Mwingine akaja akasema mzee Yusufu alisema, lakini leo tunamkumbuka. Hawa ni wahenga bwana. Wahenga wakishasema kwamba bwana sisi tulishapita huko. Tulishaoa wanawake hao. Yakaja akasema kwamba mara pap wanaruka Insta live usiku wakiwa pamoja. Sijui watu wataweka wapi sura zao. Hawa mastaa huwa siwaamini kabisa yani. Kwa sasa kwamba tutaiweka hapo hapo zilipokuwa. Na je, kama alifata nguo zake zilizokuwa zimebaki kwa Manara, wakabidi waingie Insta live kukumbushia je? Da, ise. Eti kama je atafata nguo zake kwa zilizobaki kwa Haji Manara afu akaingia Insta live kukumbushia. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu nilikuwa upande wake, maana aliongea ukweli, alishapitia hayo na pia anaona kwa wengine. Si mmeona hata wale wa Dr. Mwaka walijidai kupendana, ila kiukweli walikuwa ni maonesho tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba utakuta kuna muuni akatulia tu anaisoma hii movie, kesho tutaona Insta kaposti kajiposti na huyo mwanamke, then inakuwa ni new couple in town. Mastaa wa bongo hawaaminikagi hawa. Kwamba kuna muuni anasikilizia tu mchongo. Mchongo unaendaje huo? Unakuta ndo anazidisha bidii kumtongoza mke wa Haji Manara, mwambie nikubalie, nakupenda sana. Nikubalie tuwe wote na nini? Unajua zile. Kubalie. Haya bwana.